Tutaweza kusoma na kuelewa lile kusudi la Mungu. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kimeongelea maneno magumu kidogo, na wengine huwachanganya kabisa, na wengine wanawahi kufunika kitabu hicho, lakini kimsingi inaweza nikakuongea kwa lugha nyepesi sana kwamba kitabu cha Ufunuo kina makundi kadhaa. Kinaanza na makanisa saba, yakitoka maelezo ya makanisa saba, na siwezi kukufundisha makanisa saba kwa sababu makanisa hayo saba tu yanahitaji siku saba, kila siku tuongelee kanisa moja. Lakini unakuja sehemu ya pili ya kitabu cha Ufunuo inaongelea juu ya mihuri, mihuri saba. Na kila muhuri tukisema tuongelee tu muhuri mmoja na malaika atakayebeba muhuri na wakati gani, pia inahitaji tuwe na siku saba. Kwa bado pia itoshi, yamkini nitaongea sana labda muhuri wa sita peke yake. Kwa hiyo mihuri saba. Ukitoka mihuri saba inaongelea juu ya baragumu saba. Baragumu saba nayo ni hadithi pana na ndefu ambayo kila baragumu tukisema tuelezee itakuwa ni ngumu. Nikijitahidi sana katika wiki nitaongelea labda baragumu moja tu. Lakini pia kuna vitasa saba. Nikisema niongelee kila kitasa kitafunguliwa wakati gani na nini kitatokea, bado kinahitaji wiki nyingine. Kwa hiyo hapo tutaongelea pia labda kitasa kimoja tu. Kwa hiyo unaweza kuona namna vile ambavyo Mungu akitupa nafasi tutaongea tu kidogo kidogo. Lakini baada ya vitasa vile saba kuna namna ya hukumu itakayotokea ulimwenguni, kuna mambo yanayoendelea ulimwenguni, na kidogo leo nitakudokeza tu kidogo wakati tunajenga msingi huu ili kupe picha kidogo. Lakini pia tunatakiwa kujua umuhimu wa wiki hii ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe ni nani? Alikuja kwa sababu gani? Lakini pia umuhimu wake katika Agano la Kale na Agano Jipya na nafasi tunayotakiwa kuwa nayo. Na pia utapata picha kidogo sana ya kulijua taifa la Israeli, alafu kilichowapelekea wakose sifa na kwa nini, na kinachoweza kutuathiri sisi kama kanisa kuikosa sifa ya kuingia mbinguni, kilichowakosesha sifa ya kuingia Kanaani, kinachoweza kutukosesha sifa ya kuingia mbinguni. Kwa ni baadhi ya vitu ambavyo tutaviongea ndani ya wiki hii, ili walau pale tunapopata nafasi ya kufika mpaka Jumapili ijayo, kwa sehemu kidogo umepata mwanga, ikusaidie kama mwombaji, ikusaidie kusoma Biblia, ikusaidie kujifunza. Lakini kama alivyosema mwinjilisti Kayange ni kwamba wakati mwingine tunapokuwa tunawahi zaidi tutapata nafasi ya kuruhusu maswali, kwa sababu wengine kwetu maswali ni chakula. Hii unapouliza swali inakupa ufahamu mpana zaidi kuliko kubaki tu amina amina, kumbe ndani ya amina umebeba hamna. Kwa hiyo ajenda mimi huwa sikubaliani nayo. Natamani amina ikitamkwa iwe ndani inaamini kweli kuliko amina iliyo na nyuma ya hamna. Haleluya. Amen. Muulize jirani unasema hamna au amina? Haleluya. Amen. Ehe, kwa hiyo tunatamani tutembee nayo. Kama kuna mtu anaweza kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9. Sura ya 9. Na kama tunaweza tukavumilia hapo.